Mali zangu hazipo. Ya sasa kweli bwana, mali zangu hazipo. Mali zangu.
We, hazipo kitu gani?
Mali zangu hazipo. Mali zangu hazipo. Nikiwa chooni nashangaa cha ajabu rafiki yangu. Mali zangu sizioni.
Aya, na uhakika 100% atakuwa yule mzee. Sisi tulikwambia yule mzee hafai, lakini ukajifanya mbishi. Umeona sasa eh? Umeona dawa jeuri?
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Huyo ndugu yako uliompokea huyo, sijui nani yako huyo, mimi kanibia viatu, viatu vyangu kavichukua. Sasa nimekuita ili ukampe taarifa. Natoa siku hii viatu vyangu vile vimerudi. Nadhani umeshanielewa.
Unachonieleza ni ukweli kabisa? Maana mimi ndugu yangu namjua afu namuamini.
Mimi sio chizi na akili zangu timamu, na nimeshakwambia kwamba ndugu yako kanibia viatu. Nenda kamfikishie taarifa. Hili jua hili, kesho mida kama hii viatu vyangu vivyo vimerudi, la sivyo sitotaka lawama, sitotaka kabisa lawama. Nenda kamwambie viatu vyangu virudi. Umenielewa?
Ila mimi nachokuomba usiende kufanya chochote. Subiri kwanza nifanye upelelezi wangu, nimuulize, akigoma nitakuja nikurudishie majibu. Nakuomba usifanye chochote.
Siku zote anayeanza huwa haonekani, ila anayemaliza huwa anaonekana. Wewe kamfikishie hizo taarifa. Kama unataka kujua upande wangu wa pili, basi akae navyo, lakini kama anataka kuishi vizuri na mimi, nadhani wewe unanijua. Fikishia hizo taarifa ndugu yako, mwambie viatu vyangu virudi siku hii, siku moja, vinginevyo hatutoelewana. Bila shaka umeshanielewa.
Hiyo nime.
Haya, unaweza ukaenda.
Asante.
Yaani yeye kama kakanyaga hapa, kakanyaga moto. Sasa utamrepukia. Mimi ndo Magembe, kama alikuwa hanijui, mpumbavu mmoja. Sibiwagi ovyo ovyo mimi. Utajua Magembe ni nani.
Nimepata taarifa zako kwamba unanisambazia mtaani huko kwamba mimi nimekuibia viatu. Sasa nimekuja kukupa taarifa hii. Sitaki maneno yako unayoyaeneza mtaani, na kama itakuwa haujanisikia katika hili, I say tutaonana wabaya.
Nisikize vizuri kijana. Wenzio waungwana waga wanachutama, wanaomba msamaha. Yaani wewe unanikosea mimi, lakini bado unakuja kwangu unaanza kutoa maneno yako ya ovyo ovyo. Hivi ni ukweli? Una akili kweli wewe?
Wewe acha maneno yako bwana, wewe acha kunitisha bwana wewe. Yaani nafikiri mimi nitakuogopa au? Mimi sitishwi kwa vitu kama hivyo. Wewe kwa viatu gani kwanza uibiwe bwana? Hivi kwani mimi nikae kabisa na akili zangu nije kukuibia viatu? Kivipi yani nikuibie viatu? Kwa hiyo umekaa unanielezea mimi mbovu mtaani kwamba mimi nimekuibia viatu. Sikia. Sio nakusifia wewe mganga. Fanya chochote unachoona wewe kiko sawa.
Bila shaka hawajakuambia wenzio vizuri huko, eh? Hawajakueleza kabisa wenzio uko vizuri kwamba mimi ni nani. Nisikilize, siku niliyoitoa ni moja. Sasa kama hujarejesha viatu vyangu, kijana, kitakachokukuta usije ukanitafuta wala kunilaumu. Nadhani umeshanielewa.
Wewe bwana usinitishe wewe, mganga hawezi kukaa mjini bwana wewe. Wewe mganga unatumia smartphone bwana. Wewe mganga unatumia vipi smartphone? Wewe mwizi tu. Kama wanakuona mganga hao hao. Waganga wako huko Ngende vijijini vijijini huko. Usinitishe bwana wewe bwana wewe. Mimi sijachukua viatu vyako na acha kunienezea enezea taarifa za ovyo bwana.
Sawa, mimi nakutisha, Ila kama nilivyokuambia, pata nilichokisema, siku moja niliyokupa ifanyie kazi, vinginevyo sije ukaniona mbaya.
Wewe mimi siogopi. Yaani unachotaka kufanya wewe fanya. Yaani unavyotaka wewe na mimi ndo nataka hivyo hivyo. Yaani unavyotaka wewe mimi nataka hivyo hivyo na siogopi. Wewe unitishe mimi mambo ya uganga uganga. Uchawi hauendi kwa mentali hata siku hii, hata siku moja. Alafu mimi sitishwi na mambo kama yako. Ndio nishakwambia. Sasa rudia. Nikirudi sirudi kama hivi nilivyokuja.
Sawa kijana, mchana huu kuwepo umeshinda wewe, ila mimi nitashinda usiku. Wewe unajifanya mjanja wewe, utamjua Magembe ni nani. Sichezewi ovyo. Yaani uniibie bado unakuja kwenye mtaa wangu unaanza kutamba. We mjinga nini wewe? Mshenzi sana wewe. Sasa mimi nitakuonyesha. Yaani utamjua Magembe kwa sura nyingine, sio hii unayoiona. Kama ulikuwa hujui, hawajakusimulia vijana wenzio. Pumbavu mmoja wewe. Allah, shenzi mkubwa wewe. Yaani unakuja kwenye himaya yangu unanikomea. Allah, sasa mimi nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Toka. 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 Alifanya jeuri. Wewe ukiwa mwizi waibia hao, sio kwangu mimi. Sasa habari ataipata.
Hazipo, hazipo. Mali zangu hazipo. Mali zangu hazipo. Mali zangu hazipo. Ya sasa kweli bwana, mali zangu hazipo. Mali zangu.
We, hazipo kitu gani?
Mali zangu hazipo. Mali zangu hazipo. Nikiwa chooni nashangaa cha ajabu rafiki yangu. Mali zangu sizioni.
Aya, na uhakika 100% atakuwa yule mzee. Sisi tulikwambia yule mzee hafai, lakini ukajifanya mbishi. Umeona sasa eh? Umeona dawa jeuri?
Mali zangu hazipo Duli, mimi nafanyaje sasa? Mali zangu hazipo.
Ah, mimi nakusaidia vipi? Kwa swala la yule mzee mimi nakuachia mwenyewe. Hilo swala mimi siliwezi. Hilo ni la kwako mwenyewe. Tafadhali naomba usiniguse.
Ah, Duli mimi nisaidie bwana, mimi Duli bwana nisaidie. Duli nisaidie bwana. Sasa mimi naishi vipi? Mimi naishi vipi mtaani?
Ah, naomba uniache ndugu yangu.
Duli nisaidie bwana Duli.
Hilo swala ni la kwako wewe mwenyewe. Mimi naomba uniache.
Duli nisaidie hazipo Duli.
Ah, nilikuwa na mpango wewe.
Ah, Duli wala sio kweli bwana Duli bwana nisaidie bwana.
Nilikuwa na mpango kweli kuingia huko chooni, lakini siingii, naogopa sababu nahisi itakuwa kuna majini humo ndani.
Ah.
Hilo shauri yako.
Ah, Duli, Duli. Ah. Sio kweli bwana. Nikaangalia chooni au nimeza chooni. Ah, sio kweli bwana, sio kweli bwana. Ah, ah.
Odi. Odi. Wenyewe. Ah, sasa hizi Father.
Ah, vipi?
Fresh, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Mimi nilikuwa na changamoto kidogo na ndugu yangu. Mimi nilikuwa nimekuja kumuombea msamaha
Mbona sikuelewi? Umekuja kumwombea msamaha ndugu yako. Kafanya nini kwangu? Hebu funguka basi.
kwamba ndugu yangu kakuibia viatu.
Wewe na huyo ndugu yako kamuulize vizuri. Kama kaibia watu wengine huko, sio nisingizie mimi. Na mimi sijawahi kuibia kiatu. Umenielewa? Sasa basi, kama hiki ndio kilichokuleta, changanya mbaliga zako, ondoka.
Ndo wewe bana. We kama unataka viatu vipi au vile vile, we sema mimi nitakuletea, ila ndugu yangu anahangaika huko anateseka. We msamee tu, naomba Father.
Kijana, nadhani lugha niliyotumia ni ya Kiswahili kama unavyoongea wewe. Nimeshakwambia kama hiki ndio kilichokuleta hapa, ondoka mara moja kabla sijakubadilikia.
Father, mimi nakuomba, nipo chini ya miguu yako, nakuomba tu msamee ndugu yangu, kakosea, anajua kosa lake, naomba umsamee.
Wewe naona bado hujanielewa eh? Hivi vijana mkivuta bangi vichwa vyenu vinapagawa, kila mtu namuona wa kawaida. Sasa subiri nikuonyeshe, mpumbavu. Ungesimama sasa nikuonyeshe, mjinga mjinga wewe. Wewe unavuta bangi wewe, ningezitoa hizo bangi zako kwenye kichwa chako hizo. Unakuja hapo unaniharibia siku. Pumbavu nini wewe? Ala, Shenzi mkubwa wewe. Changanya changanya asubuhi asubuhi sasa hivi. Ngo ngo ngo. Nimeibiwa kiatu mimi. Ala?
Du! Mimi unajua mpaka sasa hivi siamini. Hii inawezekanaje? Kuna watu wabaya. Kuna kama zingaombe, unajua mimi siamini hata kidogo mpaka sasa hivi.
Ndio hivyo. Yaani mali zote zimepotea. Nikimuelezea mtu anaweza kadhani ni utani, lakini ni ukweli. Nimekwambia wewe kwa sababu wewe ni mpenzi wangu. Mimi kuna mzee mmoja jana tuligombana sana, nilimtukana mimi. Yaani nahisi kabisa yule mzee mimi ndo amenifanyia hivi. Yule mzee ameniloga.
Hii kiboko. Hii ndo kwanza naisikia yani live. Yaani kwa nasikia sikia tu ila sasa hivi ndo sasa hapo kweli baby unakojoa kweli?
Huwezi amini, yani mimi tangu asubuhi hata msalani sijaenda kukojoa. Yaani mkojo umeganda tu hapa, tumbo linauma, tumbo linauma, mkojo hautoki. Mali hazipo. Tunafanya vitu vya ajabu ndo yani kama kukomoana kuna adhabu kibao kumpa mtu ndo hivi kweli. Yaani
Huyo ni muuaji, anataka tu akuue. Hivi kuna binadamu asiyekojoa kweli akaishi? Hivi usipokojoa unakuwaje? Sasa sikia nikwambie bebi wangu. Mimi na kakaangu. Kakaangu hii michezo naye anaijua vizuri tu. Yaani huyo mzee asitutishe na huo uchawi wake wa Bukujelo asitubabaishe wala nini. Hapa mimi nitaenda kuongea na kakaangu afu tujue kakaangu yeye anakusaidiaje. Au unaonaje?
Hilo ni wazo zuri. Kama litafanikiwa atakuwa amenisaidia sana. Yule kako namjua, si Manywele. Ila mambo kumwambia kila mtu anaona kama unajiaibisha yani. Yaani atakuwa yule mzee tu, haki ya Mungu nakwambia. Yaani yule mzee yule, afu ukimuona na mambo anayofanya hata hafanani.
Yaani huyu ameona hajaona adhabu zote, hajakufanyia adhabu hivyo eh? Sasa akikufanyia hivyo afu mimi naishije? Dawa yake ipo. Mimi naenda kuongea na kakaangu. Nikishaongea na Manywele akishakubali, mimi namleta hadi hapa kwako, unamuelekeza tatizo, tunajua tunalimalizaje. Ni pole, nilikuwa wapo pe.
Wewe acha tu, ni mweupe.
Pole mume wangu. Aya, ngoja nitaongea naye.
Sawa.
Dada, dada, we dada, una matatizo gani? Mbona uko hivyo? Unaumwa?
Yaani mimi hata sielewi. Unajua nashindwa kuelewa.
Sasa usipoelewa wewe ataelewa nani? Hebu kuwa mwazi, nini tatizo?
Yaani nakwambia Manywele, kuna watu wanaujua. Yaani kuna watu wanaujua haswa. Binadamu wabaya jamani. Du!
Sasa hapo sasa umenyeka kwenye mabano, unasema kuna watu wanajua, wanajua nini? Na wewe nimekukuta hapa kwenye mawazo, kwenye dimbwi la mawazo. Nini tatizo? Hebu nielekeze, kuwa mwazi, labda huenda ukaniambia mimi nikakusaidia.
Ninavyokuambia mimi nimetoka hapa bibi, mimi nimeenda mpaka kwa shemeji yako. Shemeji yako ninavyokuambia hazipo. Yaani kweupe. Watu washaondoka nazo.
Sasa hapa nashindwa kuelewa kwa sababu gani unasema uchawi, mara unasema shemeji hana. Sasa hebu bado sijakuelewa vizuri. Sawa, kweupe nini?
Yaani nakwambieje? Yule pale yaani sehemu zake hazipo kabisa. Yaani kweupe ninavyokuambia, yaani ule wanaume anaolingia yeye hana sasa hivi yuko pe. Hajulikani, sio mwanamke, sio mwanaume.
Sasa hapa nashindwa kuelewa kwa sababu gani unasema uchawi, mara unasema shemeji hana. Sasa hebu bado sijakuelewa vizuri. Inamaanisha hana sehemu za siri?
Mimi hadi kuna muda nakaa na waza. Yule au kakutana na wale ambao inasikikaga sasa hivi akikushika bega tu zinaondoka. Wallahi yule kashikwa bega.
Awe thubutu, unafikiri zinatokaga tokaga hizi? Hizi basi toke ovyo hizi, kaziumba Mwenyezi Mungu hizo kutoka kazi. Sema tu kama kuna lingine bwana.
Sasa kama ndivyo itakuwaje?
Na mimi ninakwambia huu mtaa wananionaga mimi nafaidi sana. Bebi wangu mwenyewe kanipenda, nimempenda. Kwa hiyo wameona kile ninachokipataga mimi na faidi, wameamua wakipoteze. Yaani wamefanyika kunikomoa mimi kwa sababu wameona mimi pale napata. Bibi yangu anateseka sasa hivi muda wote yuko ndani. Sasa sijui pale anaumia, sijui anajikaza yeye mwanaume. Hivi niambie, hivyo heshima ya mwanaume inakuja wapi? Na yale mazingira mtu hana jamani.
Ila unachoongea kama kinakuja. Ila kama ni kweli, mimi nipo tayari kukusaidia. Mimi kuna mtu namjua, kuna mtaalamu namjua. Yule mtaalamu niliwapeleka watu wengi na hajawahi kushindwa na chochote. Mimi nitakusaidia. Nitakusaidia. Ila cha muhimu naomba unikutanishe naye tu huyo mtu.
Du, Manywele mimi nashukuru sana. Kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa kile jambo tumwambie mtu. Yeye alikuwa anataka liwe siri siri, kwa sababu hii ni aibu. Mtoto wa kiume kama yule alivyokuwa anagombaniwa hapa mtaani, afu leo waambiwe tena mazingira hayapo. Unajua aibu eh? Kwa mimi nimekwambia wewe mtu wangu kwa sababu nakuweza. Na madhari umeshaniambia utanisaidia, mimi nakukutanisha naye Manywele, msaidie, anateseka bebi wangu jamani.
Hilo jambo dogo, yule hajawahi kushindwa. Yule mtaalamu hajawahi kushindwa. Yule kila kitu kimpelekea tu anamaliza. Kwa hiyo nikutanishe naye, mimi niongee naye, tujue tunafanyaje, nielekeze tu, asinifiche.
Mimi nitakukutanisha naye, nitakuelekeza, utakaa naye, utaongea naye, labda yeye aliyomfanyia anamjua au tatizo ni nini, lakini walichonifanyia bebi wangu ndo hicho.
Aisee, pole sana.
Wewe acha.
Basi
Nashukuru. Basi mimi nitakukutanisha naye afu utajua unamsaidiaje.
sawa, haina shida.
Ndio hivyo ndugu yangu. Yaani kuna mtihani, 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 hata sijui mtihani ni nani ambaye atakaofaulu.
Na yule amjui. Umeelewa? Yule amfahamu. Yaani kama wanamfahamu kiundani, yule mzee Magembe, yule ndugu yake yule. Eh bwana, yule mzee bwana sio kucheza chezewa. Yule mzee mtaa mzima watu wanamjua. Yaani hataki kuguza paka dakika kadhaa tunaguza paka. Kuna mmoja basi alimtoa mshipa pale mili nyuma na mbele. Yule mzee mwenyewe mnamuogopa. Yaani namuogopa, yaani akimtoa bwana njoo, kwanza nimeenda namuogopa yule mzee ujue. Yaani namuogopa kuliko namuogopa mamangu mzazi, namuogopa kishenzeni. Yule mzee gwiji. Ha.
Basi bwana, ndugu yangu nikwambie, jana mimi nilienda pale kwao. Sasa yule jamaa alikuwa chooni. Sasa mimi nasikia sauti bwana, asipo, asipo. Unajua yule sauti wake, asipo, asipo. Ah, sasa namuuliza asipo kitu gani? Ndio ananiambia bwana, asipo mazingira yani hakuna kabisa.
Ah, wewe umempapasa kule azipo.
Ah, mimi sijaangalia, ila yeye mwenyewe si ndo anajua kwamba hazipo. Yaani hazipo kabisa, yani pa kama hapa. Umeona hapa? Flat kabisa, yani hamna kitu.
Sasa yaani yule kakanyaga. Mimi si nikwambia kitu gani? Unajua yule mzee anaogopeka sana huko. Na sio kuogopeka, yule mzee namjua mimi. Yule mzee dakika mbili kwa maana anaogopa kwa paka kweli. Sasa kitu kimoja kinachonisumbua mimi. Na kama angekuwa nakumbuka aenda akaomba samahani. Lakini yule mzee samahani anaawaga akubali. Si umeelewa?
Sasa
Wewe ukubali akubali samahani yule si mara moja, si yule nani yule Fatuma Majaribu kwa bondeni. Alimfanya nini? Mimba hizi mbili zimetoka kavu bila chochote. Sasa huyo wa kucheza mtu kama huyo.
yule ndugu yetu yule ameichokoza balaa. Yaani moto aliouwasha ni moto wa tipa. Moto wa tipa kama unavyojua ukiwaka hapa, kote panawaka hapa. Sasa sijui nani atakauzima huo moto. Labda uende yeye rafiki yake, labda pengine anaweza kumsaidia.
Wewe ah, subutu. Mimi nikacheze naye muda wewe hivyo nikacheze na kifo najitaka sitaki. Mimi mwenyewe naogopa. Roho yangu ipo juu muda wote. Kwanza familia yangu na bado naikumbuka kesho. Afu leo nikamwambia yule mzee, nikamwambia samahani najitaka nipeke mwenyewe motoni. Hivyo kwa kubali. Ndugu yangu, nisiongee mengi. Mzee nipo hai. La Mungu mengi. Naweza na mimi nikabutua zaidi ya huyo. Na mimi nikatoa nikapangusa nyuma na mbele. Pwa, kukawa kweupe, mambo mimi sitaki. Mtu kimya sitaki ugomvi na watu. Na sasa hivi nimekuwa mstaarabu.
Sasa kama ni hivyo, mimi nadhani hata historia yenyewe tuiache. Kwa sababu tunavyozungumza hapa hatujui. Macho ya watu mengi hapa. Watu wanaweza wakafikisha taarifa kule, tukajikuta na sisi tupo katika mtihani kama yule bwana. Au wewe unaonaje hili?
Ana mashushushu, ana vibaraka, wale wambea mbea ana kama wote. Ndugu yangu, mimi naogopa kukutana naye. Mpaka sasa hivi nikusikia sauti yake mimi naogopa. Naogopa naweza nikapigwa mimi na mwenyewe mgonjwa. Wote pu chali. Mimi ndugu yangu namuogopa kumuogopa. Mimi siku moja nilikutana na mwanamke pale juu juu pale. Na mwanamke chochote na yangu alinipigia jicho kama yule mwanawe vile. Na huyo sio mwanawe, jicho alinipigia kwa mwanawe. Mimi ningepeleka matako juu mimi nataka tu mzee namuogopa. Haya.
Wewe umeshaanza kumuona kwanza yule jamaa?
Mimi sitaki sasa hivi, sitaki kukaa karibu na yule bwana.
Mazoea sitaki, ukaribu sitaki. Nakata kabisa mazoea, mtu afanye mambo yake. Lakini mimi kushoto. Sasa mimi tutaonana baadaye.
Na baadaye
Tutaonana baadaye.
basi, maana kidogo mimi mwenyewe sielewi mpaka sasa hivi, unajua mambo yangu naona kabla hajakaa sawa. Sasa unavyoniambia baadaye, basi baadaye iwe kweli ndugu yangu,
Wala usijali.
au vipi?
Ehe.
Basi fanya hivyo, angalia mazingira kidogo.
Ah, basi sawa.
Sawa basi ndugu yangu, nakutegemea bwana.
Ndio hivyo ndugu yangu, wewe unamsisina bwana tu nini, unampa maneno mazuri kidogo nafsi yake tulia, lakini kasha kanyaga.
Ah, hiyo siwezi bwana. Kama unaweza bwana.
Ah, sawa.
Da! Hivi ulisema ni mzee Magembe?
Anaitwa Magembe. Kiukweli nimemkosea sana, na nikiwa mkweli kabisa, mimi nimemuibia viatu.
Ah! Ndugu yangu, yule mzee nuksi. Yaani yule mzee hafai. Hapa sasa cha kukusaidia, wewe nenda kaombe msamaha. Msamaha ndio utakaokusaidia wewe, hakuna kitu kingine.
Sasa msamaha tena? Mimi nilijua wewe utanipeleka kwa mganga, kwa sababu msamaha mimi sidhani kama atanielewa. Yaani sidhani,
Faraji, mimi nakushauri. Ukisema tuende kwa mganga, hamna mganga anayemweza yule. Yaani hapa kote hapa hamna mganga anayemweza yule. Yaani ingekuwa mtu mwingine sawa, tungesema twende kwa mzee yule, lakini yule kila kitu anakijua yeye. Mimi nakushauri tena ndugu yangu, Faraji, Faraji, nakuita mara tatu, nenda kaombe msamaha.
mimi sidhani kama atanielewa, sababu kuna rafiki yangu yule ambaye amenipokea pale nyumbani kwake, alienda pale amemkatalia tena leo hii. Unafikiri mimi nitafanyaje?
Hata mimi nikikataa, haiwezekani wewe umenikosea mimi afu wewe tena umtume mtu aje mimi, hata mimi nikikataa, lakini wewe umenikosea, umekuja kuniomba msamaha. Kuna kaloo cha huruma huruma. Ndio maana nakushauri ndugu yangu, nenda kaombe msamaha mwenyewe. Akikuona anajua kweli huyu kakosea. Kwani nani hapa asiyekosea? Eh? Kila mtu hapa duniani hapa ni wakosefu. Asiyekosea ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nakushauri ndugu yangu tena, nenda.
Basi nikuombe kitu,
Ndio.
naomba nipeleke.
Ah, hapana. Kukupeleka utakuwa jao. Yaani mimi wewe makosa ufanyie hapo mimi nikupeleke? Yaani uniunganishe na mimi? Ah, wewe. Hapana ndugu yangu. Wewe nenda mwenyewe. Mimi sina kushauri hapa ndugu yangu. Kwani hutaki kunisikiliza? Kwa sababu mimi najua.
Mimi nikienda mwenyewe hawezi kunielewa yule. Mimi jana nimemtukana sana, nimemaliza sana maneno, yaani hawezi kabisa kunielewa.
Na tena ndakuelewa kwa sababu wewe umeenda mwenyewe. Sawa umemtukana. Najua umemtukana kweli, hata mimi ukinitukana lazima nitakasirika. Lakini si hivi hasira zake zimepungua yule. Ukimpata sasa hivi, wewe mwelekeza, unaongea roho ya upole. Anakuelewa yule.
Sawa, ngoja nijaribu bahati yangu,
Basi haina shida.
nisubiri.
Mimi nakusubiri hapa, mimi siwezi kutoka. Nitasema mimi nimpeleke. Yaani nikupeleke mimi? Umenigarambua mwenyewe huko swala umeenda kuiba eti mimi nikupeleke. Nani kasema wewe? Utajua mwenyewe. Yaani mimi we. Kubali kabisa. Yaani matatizo yako ni yaani unishirikishe mimi? Ah. Utajua mwenyewe, mimi nakusubiria, ukikubaliwa sawa, ukikataliwa sawa. Utajua mwenyewe.
Wewe, kilichokuleta hapa kwangu ni nini? Nilishakupiga marufuku usije hapa. Ah, kilichokuleta ni nini?
Nakuomba Magembe, naomba nisamehe tu Magembe, mimi kiukweli kabisa mimi na hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mimi niliiba viatu vyako. Niliiba viatu vyako, lakini sasa Magembe, ulichokifanya kiukweli umekosea Magembe. Mimi mali zangu sizioni, ujue mali zangu hazipo Magembe, angalia angalia, mali zangu hazipo Magembe. Naomba nirudishie mali zangu Magembe, hamna mali zangu Magembe, nakuomba. Mimi nimechukua viatu vyako kweli.
Nataka uniambie kwamba kwa nini ulikataa kwamba hujachukua viatu? Eh?
Magembe, Magembe, mali zangu Magembe, mali zangu hamna Magembe, mali zangu mimi, mali zangu mimi hamna Magembe. Mpaka mimi nirudishie mali zangu, mimi nitaishi vipi Magembe? Unanizalilisha kwa watu Magembe, mali zangu Magembe.
Ha, hizo mali zako mimi nimezichukua. Nazo mimi hapa.
Ah, Magembe bwana.
Wewe. Naomba toka mara moja.
Ah, Magembe bwana, mimi nataka mali zangu bwana. Mimi najua wewe ndio umechukua bwana Magembe bwana, Magembe. Nakuomba Magembe bwana, usifanye hivyo Magembe bwana, tafadhali bwana.
Magembe, mali zangu hazipo Magembe, nakuomba Magembe, niko chini ya miguu yako. Magembe, hapana bwana Magembe, usinifanyie hivyo bwana Magembe, mali zangu hazipo Magembe bwana.
Nisikize. Mimi sitaki unipigie magoti. Sio ulikuja hapo ukasema wewe mganga gani? Leo hii ya kwako. Eh? Naomba utoke mara moja.
Magembe, mimi nisamehe tu Magembe, nisirudii tena Magembe, Magembe nakuomba. Magembe, mali zangu hazipo, angalia. Angalia mwenyewe Magembe, mali zangu hazipo Magembe, mali zangu hazipo Magembe mimi.
Jeuri imekuisha sasa. Eh? Imekuisha sasa jeuri. Haya, nataka nivione viatu vyangu viko wapi?
Magembe, vile viatu mimi nilikuwa nimeviweka pale, alafu nakuja kuviangalia Magembe, mimi sijui vimeenda wapi Magembe. Magembe, mimi naomba nisaidie Magembe, mali zangu hazipo. Mali zangu hazipo Magembe, mimi mali zangu. Hivi viatu nimeiba kia Mungu tena. Kia Mungu mimi viatu nimeiba Magembe, mimi nielewe Magembe, nakuomba.
Naomba utoke mara moja kabla sijakufanya kitu kibaya. Mimi hizo mali zako mimi siwezi kuzichukua. Na nizipeleke wapi? Hebu toka bwana.
Ah, Magembe bwana, usifanye hivyo bwana Magembe bwana, naomba bwana.
Sema utoke mara moja kabla sijakubadilikia sura.
Ah, Magembe, Magembe, mali zangu, Magembe, mali zangu hamna Magembe, mali zangu mimi. Mali zangu mimi hamna Magembe. Mpaka mimi nirudishie mali zangu, mimi nitaishi vipi Magembe? Unanizalilisha kwa watu Magembe. Mali zangu Magembe.
Hebu kijana, hebu toka. Au unataka nikupoteze kabisa?
Basi Magembe, tusifikie huko basi.
Sasa
Lakini ifikirie hilo bwana, mali ndio kila kitu hizi Magembe.
wewe mali zako zipo huko huko. Hebu ondoka hapa. Mnajifanya vijana wajeuri, eh? Mnadharau watu. Eh? Sasa kiko wapi? Shenzi wewe. Na hizo mali zako hizo nitazikaangia chips. Ala, unaletea ugaigai hapa. Unaiba viatu na kuuliza unanifanya kupanic. Unapaniki nini? Shenzi wewe. La, Magembe ndio mimi. Mimi ndio kubwa lao mtaani, wananijua. La, niletea dharau.
Mpaka sasa hivi. Vipi ndugu yangu? Mbona mikono nyuma? Ila natumaini huku mambo yatakuwa mazuri. Eh? Mambo yameenda vizuri. Kesha kubali.
Amekataa. Huwezi amini. Yaani mpaka machozi yamenitoka, lakini yule baba akashindwa yaani kunihurumia katika hilo. Hebu angalia hapo unanisaidiaje basi. Naomba basi tuende kwa mganga mwingine.
Tatizo wewe unachukulia kiurahisi rahisi tu. Ndugu yangu. Waganga kweli wapo wengi sana. Tena wengi. Ile tatizo yule ndo mkulungwa mkuu. Yaani hao wote hawa waongo, lakini yule ndo mkuu mkulungwa. Angalia sokolo kunye zote hamna. Yaani msamaha yeye kakataa. Mimi sina cha kukusaidia. Kwa sababu yule ndo kila kitu. Sasa nitakusaidia nini kati yeye mwenyewe kakataa muhusika? Ah.
Unajua nini Manywele? Huwezi jua, labda mtu anaweza akanisaidia katika hili. Waganga kila mtu ana dawa zake. Hem, nisaidie katika hilo. Ni nateseka. Hazipo, wewe mwenyewe angalia rafiki yangu.
Shemeji, mimi sio kama nashindwa kukusaidia wewe. Waganga kweli wapo wengi shemeji. Lakini angalia yule ulimchokoza wewe uliyemwibia ni mganga mkuu. Wote waganga unaona wewe dawa anaenda kuchukua kwa yule. Yule ndo mkulungwa, yeye kama konki ni konki master. Sasa kama yeye mwenyewe mhusika mlengwa kakataa, mimi naweza nini? Au nataka na mimi nichukulie sokolo kunyi zangu? Hapana bwana. Kwa hilo shemeji, utanisamehe kweli. Hapana. Mimi wewe jitahidi tu mwenyewe ndugu yangu. Kwa mimi hapa nishajivua. Nimeshakupa msaada uende ukaongee naye, umeshindwa basi mimi sina msaada mwingine ndugu yangu. Sisi tunaelewana hapa shemeji? Ndugu yangu, nilitaka nikusaidie kwa mikono miwili. Msaada wangu mimi naona kama nimeshindwa. Yaani haiwezekani kabisa. Mimi nilitaka nikusaidie kwa hali na mali, nilitaka nikusaidie kabisa. Lakini mtu mwenyewe nilivyoongea naye alivyoniambia, hutaweza kuamini. Mimi kaja mtu kaogwa. Nikasema haya, mtu kaogwa tukupeleke kwa mganga. Lakini kaenda kuiba. Na bora kaenda kuiba, angeenda kuiba sehemu nyingine, lakini kwa mzee Magembe. Mzee Magembe anafahamika mtaa mzima. Anajulikana yule mzee mtaalamu, mzee balaa yule afai.
Manywele, mbona hivyo tena jamani eh? Wakati umeondoka hapa tumeongea vizuri, sasa mbona unakuja unaanza kunigeuka?
Shida nini?
Maji wewe? Yaani mtu kaiba. Unasema nimsaidie? Mimi nikajua alikalogwa. Mimi nikimsaidia. Mimi nilikuwa tayari kabisa kumsaidia. Yaani nilikuwa tayari. Mtu kaiba na mtu mwenyewe aliyemwibia mtu mbaya sana, afai, atafuniki. Mimi siwezi kukusaidia. Nyinyi mpambane wenyewe. Ah, wewe wezi, mimi mwenyewe sitaki wizi. Mimi mwenyewe kuibia sitaki.
Manywele, mimi naomba unisaidie. Unajua anateseka yule, vaa viatu vyake basi. Yule mwanaume mwenzio anateseka. Na yeye hakujua kama ni Magembe, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui nani stori za Magembe na matukio yake. Mimi ninachokuomba, naomba utusaidie. Huyo Magembe ana watu wake konki na wewe unawajua. Huyo Magembe yani kuna kiboko yake, nisaidie. Kwanza mimi huyo mume wangu hata yani na angejua kama vile viatu vya Magembe asingeiba.
Nini? Makonki? Yaani mimi makonki wote nawajua, lakini yule ndo konki zaidi, yule ndo konki master. Mzee Magembe ni konki master. Hivi unanielewa ninachosema? Mimi nilikuwa tayari kukusaidia. Nilikuwa tayari kabisa, nikajua mtu kalogwa. Mtu ameiba, ndugu yangu, hebu fikiria hata ungekuwa wewe mwizi. Wewe unampenda mtu mwizi? Kwa hilo mimi sitoweza kukubaliana nalo. Mimi mwenyewe simpendi mwizi. Iweje sasa hivi nikakubali kabisa niende kwa wataalamu wengine? Niende kwa wataalamu wengine ili huu mzigo unianguke mimi? Unataka na mimi niingie kwenye mkumbo huu? Ah, kwa hiyo umenikosa. Au umenikosa kabisa aka.
Basi sawa Manywele. Yule Magembe pamoja na umafia wake wote, pamoja na ukali wake wote, watu wanamuogopa, lakini yule vile vile ni mwanadamu. Kwa lazima tu kuna sehemu kidogo ya huruma atakuwa nayo. Hebu nenda kaseme naye kwamba mwanaume mwenzie sasa hivi anateseka. Unataka aibike, mimi bwanangu achekwe, mimi nichekwe. Yaani mimi yule pale baba, sijui kwa nini amewaza hata kuiba. Basi usikuta hata hivyo viatu sio vipya, sio vinini, usikuta hata kushona vilisha shonwa. Anakuja kuingia kwenye majanga kama haya. Eh?
Kuongea naye hapa hapana. Yaani hapana. Yaani nacheka kama mazuri vile. Wewe humjui mzee Magembe wewe. Yaani unasema yaani unarahisisha tu. Unarahisisha tu nikaongea naye. Nitaongea naye nini? Nitaongea naye nini na nitaenda kumtetea nini wakati mtu mwizi? Alafu anasema eti aiba akujua kama yule. Ah, kwa hiyo hata inaonekana watu wengine hawaibie. Unachomaanisha wewe watu wengine aibe.
Manywele, nisaidie.
Hey. Hapana.
Nisaidie.
Bana. Haya, Mungu ni kwako.
Manywele kweli?
Ah, malizana mwenyewe.
Ah, jamani. Sasa jamani, ya mambo ni mambo gani jamani, kaitafuta nini huyu mbaba? Zile sehemu usikute ndo azirudi, anaenda kufa akiwa vile vile peupe.
Yaani kuna binadamu mwanangu hawana huruma kabisa. Mimi mtu nimemfuata namuomba msamaha rafiki yangu, afu yaani design fulani kama amenikataa yani. Sawa, mimi ndio nimemuibia, lakini kwa moyo ukiangalia rafiki yangu viatu vinaenda sana hii mali rafiki yangu. Eh? Mali yangu imepotea mwanangu. Alafu mtu namwambia rafiki yangu sio kuchukulia kawaida.
Hata mi nimeenda kanikataa hivyo hivyo, nimebembeleza kanigomea.
Sasa mwanangu au alikuwa ameisha. Sawa, vitu vingine kila mwanadamu anakosea, au sio? Eh? Tu unamfuata unaongea naye atakuwa akuelewe. Lakini alichokifanya rafiki yangu mimi kanikataa mazima yani. Sasa mwanangu, hebu nishauri mimi nifanye nini rafiki yangu? Sasa unajua mali zangu mimi hazipo unajua mpaka sasa hivi.
Cha kufanya usikate tamaa, sisi tuendelee kumbembeleza, tumuombe, haina jinsi.
Mwanangu pigania mwanangu, wewe pigania. Mimi mpaka sasa hivi sielewi, pigania mwanangu.
Wewe usilie mwanangu, mi kesho nitajitahidi asubuhi na mapema nitakuwa kwake pale. Wewe usikate tamaa, nitakupambania mimi.
Yaani ndugu yangu, mimi nimemkataa kabisa. Yaani nimemkataa kabisa, nikamwambia mambo yako fanya kivyako vyako. Mimi tena aka. Lakini si shemeji yako yule, eh? Ah, najua kweli ni shemeji yangu. Lakini unajua mimi mpaka nakataa kumsaidia nani kwa sababu nikikumbukaga kipindi kile yule jamaa yule, unakumbuka yule rafiki yako yule?
Nani?
Alishua nani, alishua mzigo. Alishua busha kipindi kile.
Ah, unamaanisha Juma?
Kwa hiyo na mimi niingia papo. Na mimi nikaona hiyo mzigo kama huu mimi siwezi kukubali. Sababu mzee yule kwanza haambiliki, asikiki. Ukishamkosea tu lazima akurudishie kisasi. Mimi nimekataa ndugu yangu, nimekataa kabisa. Haijalishi yule shemeji yangu, wala nani.
Hapana, simaanishi hivyo, lakini nilikuwa najaribu tu kuzungumza kwa sababu yule wewe ni shemeji yako kabisa, tena shemeji yako kabisa, na ukimsaidia yule, yani ni kama umemsaidia dada yako, unaona. Mimi nilikuwa na shauri kidogo tu hapo, mpambanie, jaribu yani kuangalia namna yoyote ambayo unaweza ukamsaidia, eh? Unajua kupoteza mazingira oya, sio poa, fezea inakuwa kinyonge, eh? Yani unapoteza mazingira yako kabisa, yani mazingira ya spako unayapoteza, unafikiri unabaki kuwa na vipi? Yani nikwambie kitu, jaribu kufanya namna msaidie.
Ndio. Sasa kusema hivyo unanikosea. Kwani mimi nilimshauri akaibe? Mimi nilimshauri akaibe? Haya, kaiba vitu vya watu, kaiba tu viatu vinye hata havieleweki, maskini wa Mungu, lakini yeye kaibiwa sokolo kwinyo. Hapa hakuna kesi. Hata kama nenda mahakamani bana, mimi nimeibiwa viatu vyake, kaniibia viatu vyangu na mimi nimeiba sokolo kwinyo zake. Kwa hiyo tatizo hapa mimi naona 50 kwa 50. Hapa shemeji kakosea na mganga naye kakosea. Kwa hiyo wayamalize wao wenyewe. Mimi hapa sihusiki kwa sababu yule mimi namjua, ukiingilia tu swala lake yule mganga umekwisha. Kwa hiyo mwanangu nataka na mimi soko la kunyi zangu hizi ziondoke. Wewe, subutu.
Mwanangu, acha nicheke ionekana mazuri, lakini mwanangu kupoteza mazingira noma. Na wewe una bahati, unachomoka chomoka vipi pale, yani kumgomea shemeji yako, kujiweka kimbelembele uende kwa Magembe. Oh bwana, ingekuwa hivi, ingekulamba.
Hapo nilikuwa nahakikisha. Maana nilimsaidia kidogo, nimwambia akaombe msamaha. Nilikuwa nahakikisha kweli zipo, kweli zipo bwana. Mwanangu mimi nimechomoka kwenye mtego ule. Maana alikuwa ananipeka kabisa, naona kabisa yule bwana yule ananipeka kwenye mtego. Faraja ananipeka mimi kwenye mtego yule, hata kama shemeji yangu ule ulikuwa mtego. Nimeuchoropoka pia. Sokolo kunyi zangu hizi zipo.
Maana kusema ukweli yule Magembe hana huruma hata kidogo, kwa sababu nikikumbuka tukio alofanyiwa Juma, kwa sababu Juma yeye kwanza alikuwa amejifanya yeye ndo kusema, asione kuku amebeba, asione viatu umeweka hivi anabeba, usione umepita uchochoroni anakukaba. Alitunyoshea mtu yule kwanza, kamfurumusha sijui dude gani lile, mpaka sasa hivi anahangaika nalo. Yule achekeshi yule, ukimkosea yule anakufanyizia kweli, yaani achekeshi, hana huruma.
Mimi nimesoma alama za nyakati ndugu yangu. Nikajua hili boka hili. Hili boka hili hapa hapana, nimemkimbia pia. Kama shemeji utajua mwenyewe utakufa mwenyewe. Na atakufa vibaya yule.
Na hana msamaha, na sidhani kama atamsamehe yule.
Basi. Watajua wenyewe, nimwambia watajua wenyewe bwana. Miaka.
Ah, kijana vipi?
Huko sio kwema kabisa.
Sasa kijana, leo nataka nikupe taarifa njema. Leo ni siku yangu ya kutoa msamaha, maana mshakuja sana kuniomba msamaha nikawakatalia. Sasa leo ni siku ambayo naitaka niwape msamaha. Yeah. Sasa basi natoa dakika 45, wewe na mwenzio mje kwangu pale ndani ya dakika 45. Mkichelewa hapo, msinije kunifuata tena kwa ajili ya kuomba msamaha, maana sitotoa tena msamaha. Umenielewa?
Nimekuelewa Father, nitazitendea kazi. Father, mimi ngoja nikimbie chapu mike naelekea huku. Ngoja nigairi nikimbie kwanza nimpate ndugu yangu.
Sawa kijana, ndani ya dakika 45 muwe mmeshafika kwangu. Mkichelewa hapo msinifuate tena. Na ma kweli, kumbe matatizo wewe yanamfanya mtu awe mnyenyekevu mbele za watu, eh? Ulikuja hapa kibabe babe, sasa hivi angalia, umekuja kinyonge, kwa sababu ulichokuwa umekitafuta umekipata, umekipata kabisa, eh? Maana nimempa kijana mje hapa baada ya dakika 45, lakini nimefika hapa baada ya dakika 15 tumeshafika nusu saa nzima, nimewakuta mko hapa. Mmekuwa wanyonge vijana.
Mkisikia dunia ni alagana, ulimwengu ni ushujaa, muwe mnaelewa maana yake. Sasa mimi nataka nikwambie kijana, tamaa zako mbaya sana, mbaya sana tamaa. Yaani usione vitu vidogo vidogo hivi ukaona hii kidogo tu. Hicho kidogo unachokiona wewe ukakidokoa ndicho kinachokuharibia CV. Ukiona hela labda kwa bosi kaisahau ukaichukua, akija kukuuliza unakataa, baadaye kuja kugundulika wewe anakuvunjia CV yako, anaona kumbe wewe kidokozi, kwa sababu ya tamaa ndogo eh? Haya viatu vyangu hivi vitu vidogo, haya umevichukua. Haya hivi viatu vyangu na hiyo utu wako, kipi kenye thamani kwenye maisha yako wewe eh? Ungepoteza utu wako kwa sababu ya tamaa ndogo. Hebu vijana muwe mnaelimika jamani, tamaa sio, mnaweza mkamwibia mtu mwingine haibiwi kama mimi. Mimi muulize mwenzio, mwenzio ananijua vizuri mimi. Hapa ni sehemu ya tanuri la moto, ukikanyaga tu unaungua kabisa kabisa, tena unateketea kabisa. Sema huruma yangu mimi na huyu kijana ninavyomjua, ndio maana nimefanya nikawaita nyie nije hapa ili nikutibie hali yako. La sivyo mimi ningezichukua hizo nisingekurudishia kabisa, kwa sababu hujaniletea chochote. Sana sana umekuja kunidharau tu na kunidhalilisha. Vijana muwe makini sana, tamaa sio nzuri. Mimi nitakutibia, lakini ujifunze kutokana na tabia. Tabia za udokozi sio nzuri, zinakuharibia maisha yako, zinakuharibia fyuu yako, sijui na kila kitu chako. Sasa hivi ungepoteza hivyo ungefanya nini? Si ungekuwa unatembea kama boya tu, ninapeperuka tu hivi, hauna kitu. Ala, mimi ndo Magembe bwana, sichezeagi. Waulize wenzio hao. Ujifunze vijana, wacha nikutibie. La.
Zimerudi?
Kweli?
Zimerudi. Asante Magembe, zimerudi.
Zimerudi eh? Sasa ujifunze kutokana na tabia. Haya yaliyotokea sio karudia, la sivyo hizo zitakuja kuhama kabisa.
Magembe, nakuahidi mimi sikuibii tena. Na sitoiba tena kitu cha mtu mimi kuanzia leo Magembe, nimejifunza.
Kama hizo zimerudi, ondokeni.
Asante Father.
Sasa ndio wapige vizuri sasa. Vijana muwe na tabia nzuri. Vijana muangalie na watu wa kuwaibia. Watu wa kuwaibia muangalie. Kuna sehemu zingine hazipaswi kuibiwa. Kama hapa. Wenzio wanajua. Kuibia mimi unanijua wewe. Sasa nimekupa onyo dogo tu. Hizo za kwako ningezihamisha kabisa, usingeziona kwenye maisha. Ningezichukua nikazikaanga nikawapa mbwa.